Harakati zinaenda.
Fresh mwanangu, vipi kazi zinaendelea?
Namshukuru Mungu zinaenda poa.
Ndio.
Ni harakati huko.
Mungu mwema, tupo ndugu yangu, tunapambana. Sasa bwana, kuna baadhi ya vitu nilikuwa nataka kufahamu kutoka kwako eh?
Ndio, ndio,
Ya, unajua watu wanakuona tu kwenye mitandao ya kijamii jinsi unavyojipromote, unajitangaza. Kuna watu wanahitaji kujua vitu vingi kupitia wewe, alafu wanakosa hiyo nafasi ya kukuuliza au hata ya kukuona, watakuona wapi?
ndio.
Kwanza sifa yako moja nilioipata kwamba wewe hutembei, wewe muda wote upo ndani, ni kweli?
Haya, mara chache sana kunikuta niko mtaani, mara chache sana.
Mm. Na hii inatokana na nini?
Moja kazi ambayo nafanya most of the time, si unajua mimi ni producer, to the same time mwandishi wa nyimbo, nafanya distribution ya pia.
Mm. Yeah, sure. Mm.
Kuna kuta most of the time niko studio, lakini pia sometimes pia huenda tusionane kutokana na unajua mazingira, nikitoka nipo kwenye gari naenda somewhere, nikirudi, ila washikaji kwenye mabanda ya mipira tunaonana sana huko.
Ah.
Yeah, lakini zile movement tu from nowhere nipo huku huku, mara chache sana.
Sawa sawa. Mwanangu ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya sanaa nyingi sana. Unaimba kama ulivyosema, una produce, unaandika. Lakini ukiachana na sanaa pia ni tulivyoambiwa kwamba professional yako wewe ni mwalimu, si ndio? Sasa yes, watu wataka kufahamu ni umeachana na ualimu rasmi kwamba umebezi kwenye muziki au ikitokea issue za ualimu unaenda unapiga kunako unapiga.
Yeah. Kwa sasa basically niko nafanya mziki kwa sasa, na hiyo ni kutokana na niliamua kujiajiri huku kutokana na changamoto za ugumu wa soko la ajira
Mm. Mm.
na mazingira mengine. Kwa hiyo kama sifuatilii sana kitu ambacho nilisomea, lakini natumia yale maarifa ambayo niliyapata mimi niko chuo, kwa sababu unajua ni degree. Kwa hiyo ninachokifanya ni kutumia yale maarifa ambayo niliyapata chuo katika kuinvest kwenye vitu ambavyo navifanya. Kwa hiyo mwingine anaweza kusema, jamaa mbona alisoma afu ajiriwe afu vipi?
Mm.
Au ni mwalimu afu mbona tumuone afundishe? Lakini hata kufika nilipofika pia ile knowledge ambayo nilipata shuleni pia inasaidia sana kwenye vitu vingi.
Kwa hiyo Laxbili ndugu yangu, umechukua degree, umechukua gamba umeliweka ndani, afu degree hiyo unaitumia kwenye sanaa.
Sasa unakuta oh, yeah, ni mwaka wa unaenda wa saba sasa tangu nimemaliza chuo kikuu. Ya, degree ninayo lakini naitumia, lakini situmii direct kwamba nikachukua cheti changu nikafanya hivi. Lakini ndio unajua kuna wasanii na manage as artist, wapo maartist na manage kama manager, lakini then ninavyo produce, the way ninavyo distribute kazi, the way ninavyoandika, nadhani wewe pia unaona aina ya ngoma ambazo naandika.
Mm. Yeah.
Ngoma yangu nikiandika, mtu akisikiliza anaona kweli hii ngoma imeandikwa. Unaona, kwa hiyo ni mojawapo ya knowledge ambazo nilipata darasani. Kwa ni namna gani nawaambiaga vijana wengi, kama kufuatilia posti zangu sana mtandaoni, kwamba kuwa na degree ni jambo moja, lakini kuifanya degree yako ikupe pesa, ikupe hela ni jambo lingine.
Mm. Ya, umeongea kitu kikubwa sana. Kwa hiyo unaweza kuwa unamiliki gamba alafu hilo gamba lisikuletee pesa yoyote.
Kupe faida. Wengi waliomaliza degree, wengine hivyo wamejiajiri, wengine bodaboda, wengine wako nyumbani hawaelewi hata kuongea. Lakini vijana wengi walioko chuoni na wengine ambao pia wamemaliza chuo na vitu vingine, the matter is unatumiaje yale maarifa yako ambayo umeyapata chuoni, ambayo umesomea miaka yote, kuyageuza aje akupe pesa katika soko hili lilivyogumu.
Mm. Sure.
Sababu wakati unalalamika huna hela, wapo watu wananunua magari.
Yeah.
Wakati unalalamika huna hela, wapo watu wanafanya biashara wanaingiza hela nyingi tu mtaani.
Yeah, sure. Ndio.
Lakini shida mindset ya watu wengi ni ile kwamba akimaliza apate kazi ya ajiriwe. Lakini pia kilimchelewesha sana, that's why hata nilichelewa sana kufanya vitu vingi, kwa sababu miaka 4 ya kwanza baada ya kumaliza chuo ilikuwa nipate kazi nikafundishe.
Mm.
Shatuma sana maombi kwenye makampuni, kwenye mashirika, mashule mengi kama hapo Dar nishapeleka sana barua, ma CV yangu, Najua kwamba nataka kazi, nataka kazi, lakini mwishowe baadaye nikaja kuona hivi, kwani mimi nina nini?
Mm.
Nikajikuta na mziki, nawezaje kufanya mziki unipe pesa? Unaona? Basi nikaanza taratibu taratibu, mwisho wa siku kama hivyo, mpaka nafungua studio, maisha naenda, unaishi hivyo. Kwa hiyo kitu kikubwa ni unatumiaje maarifa yako, unatumiaje degree yako ikupatie pesa.
Ya, lakini hapo changamoto kubwa ni mitaala yetu ya elimu imewekwa kwamba mtu akimaliza aweze kuajiriwa. Yaani I mean kwamba bado haijamtengeneza mwanafunzi kwamba sasa ukitoka unaweza kwenda kufanya shughuli zako wewe mwenyewe kutumia professional yako au hata nje ya professional uliyoisomea. Shida hapo ni nini? Ni mtaala yenyewe ya elimu au shida ni watu wenyewe uwezo wao kufikiria ni mdogo?
Shida ni mindset, akili, yani mtazamo wako wewe unawaza nini, hicho tu.
Yes. Mm.
Yaani ukibadilisha mtazamo wako wewe kwenye kitu chochote, basi umebadilisha maisha yako yote. Let's say mimi nadhani kwa wachache ambao wananifahamu, niliishi da maisha magumu sana baada ya kumaliza chuo.
Yes.
Baadaye nikaja nikafeli kila kitu, nikarudi nyumbani.
Mm.
Lakini akili yangu yote ilikuwa kwamba nipate kazi niajiriwe. Miaka 4 ilikuwa ni migumu sana. Nilipitia, unanifuatilia mtandaoni sometimes waga na post picha zangu kama sehemu ya inspiration, kuona kwamba nilitoka wapi. Lakini haikuchukua hata miezi 6 baada ya kubadilisha mawazo kwamba ndani yangu nina kipaji cha muziki. Kwa nini nisikitumie hichi kipaji kupata pesa? Kwa nini nisikitumie hichi kipaji kuishi?
Mm.
Basi ndani ya miezi 6 tu maisha yakaanza kubadilika. Maana nilikuwa siwezi hata kununua vocha, huwezi kunikuta hata na 2000 mfukoni. Lakini baada ya kuanza, sio kwamba nilikuwa na mtaji, hapana. Sio kwamba eti nilikuwa na nini, hapana.
Mm.
Ila ile tu kubadilisha mtazamo kwamba sasa niangalie hichi kipaji changu kitanipaje. Unakuta na njia nazo zinafunguka humo humo kutokana na mtazamo. Kwa hiyo mimi ninachoona swala kubwa sio mtaala, ila ni mtazamo wa mtu mwenyewe kwamba wewe unataka kufanya nini, hicho tu.
Mm. Da, si mwanangu unanyosha vizuri sana. Nafikiri hii inaweza ikawa faida kwa waliomaliza chuo na hata wa ambao wapo chuo sasa hivi wanatusikiliza, inawezekana ikawasaidia kwa asilimia kubwa sana. Hebu turudi kwenye muziki sasa. Yaani umekuwa unafanya vitu vingi sana, unaimba, una produce, unaandika, una manage. Kipi ambacho umesomea au ni talent tu zote zimetokea from nowhere?
Kwanza muziki naweza kusema ni kitu ambacho kipo ndani yangu, ni kitu ambacho ni talent cha kwanza, kwa sababu sikuwahi kusomea muziki, wala sikuwahi kukaa darasani nikajifunza muziki, sikuwahi kukaa sijui nikajifunza gitaa, hapana.
Yes. Oh yeah.
Ni kitu ambacho kipo tu, ni kitu ambacho nimekuwa. Lakini pia mamangu pia alikuwa anaimba, mpaka sasa hivi mamangu anaimba,
Oh. Mama anaimba muziki aina gani?
mama anaimba gospel,
Oh, nice.
ya anaimba kwaya kanisani.
Sawa.
Kwa hiyo nimekuwa kwenye mazingira ya muziki muziki. Nao wajomba zangu wanapiga sana magitaa. Yaani ukiangalia ule upande wa kina mama wote ni watu wengi ni wa muziki muziki, ingawa wachache sana ambao wamewekeza muda, lakini unakuta mjomba anafanya shughuli zake, lakini ana magitaa ndani.
Oh. Oh.
Akitoka kwenye shughuli zake anakaa anapiga tu vizuri, mpaka kuna mwingine wanamtania, naambia mjomba, wewe ni hela ambayo imekaa tu. Napiga sana gitaa, lakini basi yani hachukulii ile kwamba ni kitu ambacho siku moja kinaweza kikampa pesa ya kula, lakini akitoka kwenye shughuli zake anarudi nyumbani ana gitaa anapiga.
Okay.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo, ila mimi sasa nilikivaa. Na mimi pia mwanzo mtazamo wangu ulikuwa hivyo.
Mm.
Hata kipindi niko chuo nilikuwa na magitaa gitaa, au utakuta na gitaa.
Mm.
Sikuwahi fikiria kwamba itafika mahali nitaishi kwa kutegemea muziki, kwamba nitavaa, nitatembea, nitadrive, nitafanya kwa kutegemea muziki. Sikuwahi fikiria. Lakini baada ya kubadilisha mindset, kaona hichi mbona naweza nikafanya kitu na kikawa kitu.
Kwa hiyo Luxbilly, music ni talent tu kutoka kwenye ngazi ya familia, unaweza kusema umerithi kutoka kwenye familia.
Basi
Vipi kuhusu uproducer sasa? Kuna kozi maalum ulienda kusomea au ulikuwa unagusagusa au kuna mtu amekupitisha kwenye kuproduce? Na ukiachana na kuproduce, vipi kwenye kuandika na wenyewe ushapitia pitia kwenye darasa za kuandika nyimbo na vitu kama hivyo, au ni kipaji tu kama ilivyokuwa kwenye kuimba?
Actually naweza nikasema mimi ni mtu ambaye haiwezi ikaisha siku sijaongeza kitu kwenye muziki.
Oh yeah.
Pote sikuwahi somea.
Lakini saizi unaweza ukakuta nikakutana na mpiga gitaa amesomea darasani, lakini tunaongea lugha moja. Kivipi? Narudi kule kule kwamba nilihitimu shahada, nina degree, ndio.
Yes.
So natumiaje yale maarifa yangu niliyoyapata darasani katika kubadilisha katika maisha ya kawaida ili yalete maana kubwa. Kwa hiyo unakuta mimi ni mtu ambaye kila siku najiongeza, naingia mtandaoni, natafuta vitabu vya production, nasoma. Nilikaa na mtu hivi akanifundisha baadhi ya vitu hivi, lakini unakuta naingia YouTube, najifunza, na search, natafuta kila siku. Nimeanza hadi pia kozi mbalimbali za muziki online na vitu vingine. Sio kwamba nimekaa darasani, no, vile tu ambavyo najiongeza kila siku kukipa thamani kile kitu ambacho ninakifanya
Da, mwanangu una kitu kikubwa sana na natamani wengi ambao wanataka kuingia kwenye tasnia waweze kusikiliza mazungumzo haya kama sehemu ya kujifunza hivi. Na nyimbo, hebu turudi kwenye hizi kazi zako ambazo huwa unafanya.
kabisa.
Miongoni mwa mashabiki zako ambao wanakufuatilia sana ni mimi hapa. Mimi ni shabiki yako namba moja. Na shabiki yako kwa sababu napenda sana unachokifanya, unaimba vizuri, melody na kaa zinavyotakiwa, unaandika vizuri, lakini nyimbo zako nyingi brother ni za mapenzi. Nikasema hebu siku moja tukipiga story na Laxbili atuambie kwa nini mapenzi, yani imekuwa mapenzi mapenzi, alafu mapenzi unalalamikia sana, yani kiasi kwamba kama kuna kitu amekufanya hivi. Nini kipo nyuma ya pazia kuhusu nyimbo zako?
Muziki una vitu vingi ndani yake, lakini kutokana na mimi sometimes huwa naangalia kwamba jamii inahitaji nini kwa wakati huu.
Oh yeah. Sure.
Unajua mapenzi ni kitu ambacho almost karibu kila mtu anapitia, eh?
Yeah.
Mapenzi kwa upana wake inaweza ikawa baba na mama, mtoto kwa mama yake, hapo kilichopo katikati ni mapenzi.
Oh yeah.
Lakini pia sometimes pia unaangalia soko lako linataka nini kwa wakati huo. Nadhani nimeandika, of course nyimbo zangu nyingi nilizoachia ni nyimbo fulani za kulalamika, za kufanya hivi. Niko mbioni kuandaa, natarajia kabla ya Valentine's Day nitaachia nyimbo zisizopungua 10
Yes. Oh yeah. Nice.
ambazo zinazungumzia makopakopa mekundu.
We ni mapenzi tu.
Naam?
We ni mapenzi tu.
No. Sasa hizi ninazo nyimbo za inspiration na ni kingine ambacho pia kinanichanganya sometimes, kutakuwa nakaa kimya muda mrefu.
Yes.
Nina kazi nyingi sana ndani. Yaani hivi ninavyokuambia nina project PC chini ya 60 ambazo zimekamilika ziko ndani. Si chini ya 60 ambazo zimekamilika ziko ndani.
Nyimbo 60.
Ndio, ambazo zimeisha kila kitu ziko ndani.
Oh, nice.
So ndani yake utapata package ya gospel za inspiration.
Yeah.
Ndani yake utapata nyimbo za mapenzi ambazo za kupembeleza. Ndani yake utapata nyimbo za mapenzi ya waliotendwa na vitu vingine.
Oh yeah.
Nimezungumzia vitu vingi vingi. Ndani yake utakuta nyimbo zinazungumzia masuala ya kijamii, mazingira na vitu vingine. Kwa hiyo kuna muda huwa nashindwa kwamba hebu sasa niachie wimbo gani, kwa sababu tayari nina package kubwa, yani ambazo zimeisha hazipungui 60, lakini bado ninazo ngoma zingine ambazo zimebaki project nyingine nilifanya collab, nyingine nirekodi, nina project nyingi sana. Kwa hiyo naweza kufanya vyovyote vile ambavyo mtu anataka. Nina ngoma za mapiano, nina ngoma za reggae, nina ngoma za staili mbalimbali za muziki.
I say, safi sana. Unaweza kujigawa vipi kwa sababu unafanya vitu vingi, unaimba kama ulivyosema, una produce na una manage wasanii. Una project zaidi ya 60 ambazo ziko tayari. Lakini pia unasimamia wasanii, pia una produce watu wakija hapo studio unawatengenezea na vitu kama hivyo. Unaweza kutenga muda wako vipi, yani kufanya hivyo vitu vyote vikaenda?
Of course ni time management tu. Mwanzo ulianza kuniuliza hapa, anasema kwa nini sionekani sana mtaani.
Yeah, sure.
Ya moja hapo ni hiyo. Kwa mimi of course, kwanza waga sina time free most of the time.
Yeah.
Muda mchache sana utanikuta niko free, kwa sababu nikiwa studio nina kinanda na gitaa. Gitaa linahitaji nifanye mazoezi, kinanda kinahitaji nipige vidole vizoee, kujua kodi mpya, kujua upigaji mpya na vitu vingine.
Yes.
At the same time nahitaji kujifunza knowledge mpya. Siku hizi mziki, soko la mziki limebadilika.
Yeah.
Kuna namna kwamba unaweza usiende kwenye show lakini ukauza mziki wako online ukafanya hivyo. Lakini pia ni mwandishi na waandikia watu wengi sana ngoma.
Yeah.
Kwa hiyo ni katika kubalance tu time, at least kwa siku nikipata, naangalia kutokana na leo naamka na ratiba hii na hii na hii na hii na hii. Kwa nikiamka nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya, nitapumzika, muda fulani nitafanya hiki.
Okay.
Ni kupangilia tu ratiba vizuri, na hata ambao na manage wengine huwa wakitaka kuachia ngoma lazima wanicheki. Kwa bana, mimi nataka niachie ngoma, nitamwandalia plan, arrangement nzima ya ngoma itakuwa hivi na hivi. So huwa wananipa time ya kufanya mambo, lakini kikubwa ni kupangilia tu mambo kwamba ratiba yangu kesho, kama leo najua kesho nikiamka saa fulani nitafanya zoezi hili, saa fulani nitafanya hiki, saa fulani nitafanya hiki, saa fulani.
Oh yeah.
Kwa hiyo ni kupangilia tu.
Umeachia okay. Umeachia ngoma nyingi sana za mapenzi, gospel. Kuna ngoma yoyote ambayo umeandika inakugusa wewe moja kwa moja, either mapenzi au ya namna yote vile, yani hii bwana, huu wimbo unanihusu mimi moja kwa moja na niliuandika kwa sababu hii, miongoni mwa nyimbo zako ipo ya namna hiyo?
Ya zipo.
Hebu tukumbushe kama ipi na kwa nini ulifanya hivyo?
Ya kwanza tu video ambayo niliachia last time ya Ni Wewe ambayo nilifanya na Debora, ni wimbo wa gospel ule ya kuwa Mungu, kwamba kuna vitu ambavyo vilitokea, so ikawa kama na praise kwamba ni wewe ambaye amefanya hayo mambo.
Yes. Yeah. Oh yeah.
At the same time ukipitia nina wimbo kama mbili. Of course ni story, lakini kiasi fulani pia uligusa maisha yangu kwa kiasi fulani. Pia nina wimbo kama Tilalila.
Yes.
Ya Tilalila pia ni wimbo fulani ukiusikiliza ni mgumu, lakini una wimbo ambao ulinigusa 100% one time.
Oh yeah. Wimbo unaitwa
One time.
One Time.
Ya One Time ni wimbo ambao 100%, na mtu mwingine akiusikiliza anaweza akahisi kwamba niliandika mapenzi, ingawa ukiingia ndani ya ule wimbo sikuzungumzia mapenzi kabisa, yani nilizungumzia vitu vingine, lakini nilivipa taswira mapenzi.
Yeah. Yes. Oh yeah. Yes.
Kwa hiyo naweza kusema katika nyimbo zangu zote, nyimbo ambayo 100% ilinigusa mimi moja kwa moja ni One Time, na naweza kukuchambulia mstari mmoja baada ya mwingine kwamba niliweka ukiwa na maana gani au nilitaka kusema nini.
Hebu kwa kusummarize basi kwa ufupi tu, yani One Time unazungumzia nini na wewe ulilenga nini kwa kuandika One Time?
Yeah. One Time ni wimbo ambao ukiusikiliza kawaida ni wimbo ambao unazungumzia kwa kawaida, nitawapa picha ya kawaida alafu nitawapa nilikuwa namaanisha.
Yeah. Oh yeah.
Ukizungumzia kwa picha ya kawaida ni wimbo ambao unamzungumzia mtu ambaye anahitaji kupata mpenzi ambaye anampenda, lakini yule mpenzi hampendi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo anajitahidi kufanya, hata ukiangalia ile video ni kama kuna mdada tumekaa, mimi nahudumia pale chakula, baadaye amekaa na mpenzi wake, natamani mimi ndo ningekuwa pale, kwamba anavyokula analishana na mpenzi wake, natamani ningekuwa mimi.
Yeah.
Alafu baadaye mawazo anarudi tu kwamba sio mimi, jamaa yuko pale. Sehemu nyingine nikaona ananunua vyakula, nikaenda pale nikatamani nimlipie, jamaa yake akaja akalipa. Kwa hiyo ni wimbo fulani ambao uliportray hivyo video yake hiyo sasa kwa maana ya kawaida.
Yeah.
Lakini katika kile ambacho nilikimaanisha, kwanza ule wimbo niliandika katika kipindi ambacho nilipita kigumu sana baada ya kumaliza chuo.
Oh yeah. Yes.
Niliishi maisha magumu sana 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 kwa kipindi ambacho nasema ndio nilikuwa nawaza iwe nimalize kazi, nimalize chuo, niajiriwe na vitu kama hivyo.
Yes.
So katika kipindi kile ule wimbo wote kitu ambacho nitaka kukizungumza ni mtu ambaye analalamikia kitu ambacho anakipenda, lakini mwisho wa siku hakimfanyii au hakimpi thamani kutokana na ule upendo ambao anaonyesha kwa kitu.
Nionyeshe unanipenda, japo nidanganye hata mara moja, mara moja, mara moja. Nionyeshe unanipenda, japo nidanganye hata mara moja, mara moja, mara moja.
So One Time niliandika ni wimbo ambao nilikuwa nazungumzia mafanikio ya muziki, kwamba baada ya kuona nimefeli kila kitu, basi na nilikuwa natamani hata siku moja itokee nikapata yani hata 10,000 tu kutokana na muziki, kwamba leo nimeimba kama nimepata 10,000.
Oh, oh yeah.
Ndio ule wimbo wa One Time. Unapoanza tu unasema Bado najiuliza wai wai, moyo wangu hauridhiki, japo mapenzi nimekosa, wala nisikomi wai wai, namaliza kiberiti kuwasha mshumaa baharini.
Oh yeah.
Hadi hapo tu, yani unazungumzia mafanikio ya mziki kwamba bado najiuliza kwa nini moyo wangu hauridhiki, kwamba kwenye mziki nimekosa kile ambacho nilikuwa nakihitaji, halafu sikomi, kwa sababu kwa kipindi kile nilikuwa narudi nyumbani, nikikaa nyumbani naona hali ngumu, natafuta nauli, narudi tena Dar, naenda napambana, nazunguka kwenye mamidia, kwenye nikiamini nitapata kitu, lakini baadaye sipati chochote, narudi.
Yeah.
Sasa ni kama namaliza kiberiti kuwasha mshumaa baharini, kwamba naenda nawasha, upepo ukija unazima, nawasha, upepo ukija unazima.
Yeah, for sure ule for sure wimbo ukiusikiliza ni direct mtu unampeleka kwenye mapenzi.
Moyo wangu ulikuwa naam,
Yaani hii leo ni very surprise ambayo tunaipata hapa kabisa kutoka kwa mwandishi mwenyewe. Lakini hata mimi nilivyosikiliza nilikuwa najua kabisa hapa ni utaratibu wako tu wa kulilia mapenzi kama kawaida. Umeona?
hapana, ni wimbo ambao nilizungumzia maisha.
Kitu ambacho nahitaji kufahamu ni kwamba soko la muziki lipo vipi? Tunafahamu kwamba haupo Dar, unafanya biashara ya muziki huko mkoani. Nataka tukufahamu utofauti na changamoto ambazo unakutana nazo na soko la biashara ya muziki kwa upande huo uko ipo vipi na huku Dar ipo vipi? Karibu.
Soko limebadilika muziki sasa, na soko linaweza kuwa popote, lakini kutokana na wewe umejipangaje kwenye promotion na distribution ya nyimbo zako.
Oh yeah. Mm. Oh yeah.
Of course kwa muda mrefu ni kama watu wanaangalia Lax, mbona kama hayuko serious sana.
Ndio.
Yaani naweza nikatoa wimbo nikakata mwaka mzima sijaachia vitu vingine, na hiyo ni kutokana na kuna vipindi vingi sana nilipitia katikati, hapo katikati kabla sija sort mambo yakawa vizuri.
Mm. Mm.
Kwa baada ya kuanza kukaa kwenye mfumo sasa, kuna vitu ambavyo nilikuwa na viseti kwanza. Yaani unajua huwezi ukafanya mziki ukiwa hauna capital.
Yeah.
Unataka pesa ushuti, mziki unataka pesa udistribute kwenye media na vitu vingine, ufanye promotion na vitu vingine. So kutokana na hizo changamoto nili base kwanza kwenye production, nikajifunza production na vitu vingine, mambo ya kurekodi na vitu vingine. So baada hapo nikafungua studio, nikawa naiweka studio kwanza, kuna hatua ambayo nahitaji ifike.
Yeah.
Ikishafika ndipo nitaanza sasa kufanya mziki. Kwa hiyo kwa hapa katikati sikuwa nimeingia sana kwenye soko la ushindani, ila nilikuwa kuna kipindi sitaki mashabiki wangu wakose kabisa ladha, yani kwamba Lax kama hayupo kabisa. Kwa hiyo kuna muda naenda nafanya kazi na pia that's why sasa hizi nina ngoma nyingi sana ndani ambazo nahitaji ziwafikie wananchi.
Yeah.
Soko la mziki kwa sasa limebadilika sana.
Mm.
Asilimia kubwa mziki unauza sana mtandaoni.
Yeah.
Unajua kwenye digital platforms, kwenye humu watu wanavyosikiliza, wanavyostream, ndio kiasi unapata chochote. Kwa hiyo mimi kuwa Gairo haiathiri chochote, kuwa mkoani haiathiri chochote kwenye mziki, kwa sababu unaweza ukafanya kazi ukawasiliana na bloggers ukawatumia, unaweza ukawasiliana na media ukawatumia wakacheza wimbo wako ukihitajika kwa interview. Lakini siku hizi pia shukrani kwa mama na serikali imeboresha sana mazingira, kwamba ndani ya lisali moja tu, lisali moja na nusu naweza nikawa Dar, kutokana na usafiri, mambo yamebadilika.
Oh yeah. Yeah.
Kwa hiyo kuwa mkoani sio changamoto sana, ingawa kuna muda ukifika nitarudi tena Dar kwa ajili ya kupambana.
Okay, yani kuna mazingira unayaweka sawa utakapojipata it means kwamba bado unajitafuta. Ukijipata mkoani tena unawapa mkono wa kwaheri, unakuja tena kwenye unarudi mjini kuja kupambana.
Hapana, mimi huku ndo nyumbani na ndani kitendo chuo cha masaa naweza nikatoka nikaja nikafanya shughuli zangu nikarudi, na huwa nakuja.
Oh yeah.
Lakini pia ukimya wangu, kuna kampuni pia ambayo waliona kazi ambayo nafanya, waliona kitu ambacho nafanya, kwa tuliingia kwenye mazungumzo ya awali kwa ajili ya kuanza wao kunisimamia kazi zangu.
Oh, nice.
Kwa hiyo kuna nilishaingia studio nikarekodi kazi, kuna baadhi ya kazi zangu za nyuma zirudia tena ambazo watu walitamani wazifanye. Kwa hiyo tuko kwenye process nzuri na watarajie tu muda wote kwamba kuna mambo mengi makubwa Yataanza, na nadhani mwaka ujao utakuwa moto kidogo, kwa sababu ndani ya hizo ngoma tu ambazo nimezitengeneza naweza nikaachia kila weekend ngoma, kila weekend ngoma na bado zisiishi.
Okay. Sasa hivi watu wasanii wengi wanatoa albamu, wengine wanatoa EP.
Ndio maana ukija
Vipi, una mpango huo wa kuachia EP au album kwa ujumla, au una mpango wa kuachia ngoma moja moja kama ulivyotoka kusema?
kikubwa ni uwezo wa kufanya promotion ya kazi. Kwa kama una nguvu ya EP inawezekana, kama una nguvu ya wimbo moja moja inawezekana, lakini nina package ambazo nimeziandaa, na package za gospel, na package za enzi, na package tofauti tofauti. Kwa hiyo watarajie tu kukutana na vitu vingi. Itakapobidi kuachia EP nitaachia, itakapobidi kuachia wimbo mmoja nitaachia, na vitu kama hivyo.
Leo kuna mtu anatamani afanye kazi na Lax Bill, either kuja kutengenezewa beat na kurekodi ngoma kwa ujumla. Kuna mwingine anatamani kuja kufanya naye collab, kuna mwingine anatamani kuandikiwa wimbo. Thamani halisi ya Lax Bill ni kiasi gani mtu ashike mkononi ili aweze kukuface direct?
Yeah. Siwezi nikasema gharama ile ya moja kwa moja kwamba mtu akitaka kufanya kazi naweza akamtaji shilingi ngapi, lakini ni mazungumzo tu kutokana na jinsi atakavyokuwa, kwa sababu unajua kila mmoja inakuja kutokana na package.
Yeah.
Mwingine atakuja anataka aandikiwe kabisa wimbo wote, kila kitu, yani yeye yake sauti tu. Mwingine atakuja na idea, mwingine atakuja, lakini nina conditions zangu ambazo zinakuwepo ili tufanye kazi ya pamoja.
Yeah.
Kwamba ukija mwisho wa siku tunafanya kazi ni maisha, lakini pia tunafanya kazi zitutoe kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo huwa naangalia kulingana na mazingira ambayo yanakuwepo na namna ambayo mtu pia yupo kwenye hali gani, kwa sababu sometimes pia collab, kama ni collab lazima itoe sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo huwa tunaangalia.
Yeah, sure.
Kwa hiyo siwezi kusema moja kwa moja ni kiasi gani, lakini inategemeana na mazingira ambayo huyo mtu anahitaji tufanye kazi. Lakini kwa ambao wanahitaji kuandikiwa, bei ziko, akinicheki time yote tunaweza tukazungumza tu, sababu nishaandikia wengi sana nyimbo.
Oh, nice. Maproducer wako wengi sana na wanafanya vizuri, asilimia kubwa ya producer Tanzania wanafanya vizuri, lakini kuna mtayarishaji wa muziki mara kadhaa amekuwa akitoka hadharani na kusema kwa sasa yeye hana mpinzani yoyote zaidi ya wale ma legend kama Master J pamoja na P-Funk.
Ndio.
Huyu ni Stukizi Zombie. Mara kadhaa amekuwa anasema kabisa kwamba kwa sasa hakuna producer yoyote yule ambaye ananiweza. Kwa mtazamo wako wewe, ni sahihi anachokizungumza kwa upande wake au unahisi kuna kitu hakiko sawa?
Music industry ni kama bahari, eh?
Yeah.
Huwezi ni kama bahari kwa sababu mziki ni kitu kipana sana, unajua?
Yeah.
Yaani ni kitu kipana sana. Kwa hiyo anaweza akasema kwa nafasi yake it's okay, ni sawa. Lakini ukija kwenye uhalisia wa mziki au kwa engo ambayo yeye ameiona yeye kama yeye, huenda ni sawa kutokana na vipimo ambavyo ameviangalia yeye.
Yeah. Yep. Yep.
Lakini mwingine anaweza akaja na vigezo akajikuta hata asiwepo. Umeona? Mwingine anaweza akaja na vigezo. Let's say, ngoja nikupe mfano mmoja.
Yes.
Kuna mtu kwenye kupiga gitaa alikuwa anahisi yeye amemaliza kupiga, lakini hakuwa amekaa darasani kujifunza.
Yep.
Siku akaja kuambiwa gitaa lina kodi za gitaa ziko karibu 500 na umeona, ziko zaidi karibu 500 na kuna keys zaidi ya 500 kwenye gitaa moja.
Yes. Yeah.
Umeona, akaja akajishangaa akajikuta hamna kitu kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo inategemeana na katika engo gani au yeye amejichukulia katika ukubwa gani. Lakini siwezi nikasema kwamba ni yuko sawa, siwezi nikasema hayuko sawa, ila ni katika engo gani ambayo yeye amejiweka.
Una lipi la kuambia mashabiki zako sasa wanaokusikiliza kwa muda huu kwamba ni nini watarajie kutoka kwako, unategemea kuwaletea nini, au una lipi la kuambia mashabiki zako kwa ujumla?
Kwa mashabiki zangu kwanza niwashukuru sana kwa kuendelea kusupport kazi zangu, lakini pia nimekuwa ni mtu fulani ambaye kama kuna muda hadi mimi binafsi moyo unaniuma kwamba nimekaa miezi yote hii sijafanya jambo lolote kwa mashabiki zangu.
Oh yeah.
Kiasi fulani huwaga najisikia vibaya pia, lakini ni mtiririko na mpangilio wa mambo. Lakini kikubwa niwaombe tuendelee kunisupport, lakini pia wanitarajie kuja na ujio wa tofauti sana kwa mwaka unaoanza, sababu nishaandaa vitu vingi sana vizuri vipo kwa ajili yao na kazi nyingi sana ambazo zipo kwa ajili yao. Kwa hiyo watarajie mwaka 2025 utakuwa tofauti na miaka mingine kabisa. Lakini kikubwa ni kuendelea tu kunisupport, kuendelea kunifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii kote, natumia Lux Bill, unaweza kaangalia kazi zangu YouTube na kwingine. Lakini pia tuendelee tu kufanya kazi pamoja, endelee kusupport kazi zangu. Mwisho wa siku wakae mkao wa kula kwa ajili ya mambo mengi mazuri makubwa ambayo yanaenda kutokea mwaka 2025.
Shukrani kwa muda wako brother.
Hivyo tu. Asante sana kaka, shukrani.
Haya, poa. Okay, huyu ni Lux Bill, msanii ambaye anafanya muziki huko mkoani, lakini anafanya vizuri sana kama tulivyomsikiliza hapo. Amezungumza mengi zaidi. Nafikiri kama umetizama hii interview yote.